Na nitoe tahadhari katika hii, kwa sababu tumekuwa na tabia kwamba leo serikali inakumegea alafu kesho unategemea tena utamegewa. Hapatakuwa na kubadilisha mipaka au kumega tena maeneo haya ambayo yametolewa alafu watu wakataka kuingia tena. Hii ni hisani ya Mheshimiwa Rais kuweza kuridhia hicho kifanyike, lakini sio sasa ada kwamba itakuwa kila watu wanapohitaji wanamegewa. Vinginevyo tutamaliza hifadhi zetu na tutajikuta tena hatuna hifadhi, tutaharibu mazingira kwa kuendelea kuharibu maeneo ambayo tayari yalishahifadhiwa, lakini kwa kutaka tu kuingia kule tunataka kila leo tubadilishiwe. Kwa hiyo hapo maeneo yatakayomegwa tusitarajie kwamba atamegwa tena. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuwa na mpango wa matumizi mazuri katika hayo maeneo tulionayo.
Yote yamekuwa yakiathiri vyanzo vya maji kwa kupunguza wingi wa maji, wakati fulani kukauka kabisa nyakati za kiangazi, lakini vile vile wakati mwingine kukipoteza kabisa hicho chanzo cha maji.
Twendeni tukawape taaluma wananchi wetu huko tunapokwenda. Kuna watu huko bado hawajafahamu kabisa kwamba anachokifanya anachafua mazingira. Hawajafahamu kabisa kwamba anachokifanya anashindwa kutunza na kuyahifadhi mazingira. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili hapa alitoa kauli mbiu yao au salamu yao ya wizara yao, lakini na sisi tuna yetu, tunasema tunza mazingira ili yakutunze.
La kwangu ambalo nataka niliseme ambalo ni katika masuala mazima ya kilimo, utatuzi wa migogoro hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao itapelekea baadhi ya maeneo kutengwa, ni muda mwafaka sasa tuweke utaratibu mzuri wa matumizi bora ya ardhi ili yale maeneo ambayo tutayatenga kwa ajili ya kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuyagazeti ili tuondoe migogoro ambayo inaweza ikaja baadaye katika matumizi ya ardhi.
Haya maeneo yanayomegwa tutambue kwamba yalikuwa ni maeneo ambayo ni sehemu ya maeneo yaliyohifadhiwa, na kwa asilimia kubwa maeneo haya kwa nia moja au nyingine ilikuwa ni maeneo ambayo sisi wahifadhi tunaita ni kuna maeneo ya mtawanyiko, kuna maeneo ambayo wanyama huwa wanapenda kwenda kuchukua mahitaji yao. Kwa hiyo tunamega haya maeneo, lakini kwa wakati huo huo wananchi wajiandae kisaikolojia kukutana na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu.